Naam, Wamarekani wamefanya uchaguzi unaoitwa wa katikati ya muhula, uchaguzi ambao mwisho wa siku kinachotazamwa ni kwa chama cha Democrat cha Rais Joe Biden kwamba ni kwa namna gani kitapata ushindi mkubwa wa kujihakikishia viti vya wabunge ili kuwa na uongozi wa mabunge ya Marekani katika uchaguzi huu wa sasa. Lakini kwa nini wanaangaliwa wao? Kinachoangaliwa kwa Rais Joe Biden ni kwamba ni kwa namna gani atajihakikishia kwamba endapo atapata uongozi itakuwa ni faida kwake, kwa maana ya kwamba atafanikisha kupitisha ajenda alizonazo katika kipindi cha miaka miwili alichosalia nacho kwenye uongozi wa taifa hilo. Je, ni kwa namna gani atalifanikisha hilo? Atakutana na upinzani pengine kutoka chama cha Republican ambacho inaonekana kupitia vuguvugu la Donald Trump kinaonekana pia kinazidi kupata nguvu kwa kadri siku zinavyozidi kuongezeka kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024. Yote kwa yote, huu ni uchaguzi wa namna gani? Una maana gani kwa siasa za Marekani na pengine unatoa taswira gani kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2024? Karibu sana katika Chekeche awamu hii. Mimi ni Raymond Nyamwihula na katika mjadala huu tutakuwa naye Mubelwa Bandio ambaye ni mchambuzi wa siasa lakini pia ni mkazi wa kule Maryland nchini Marekani. Mubelwa, karibu sana na tunashukuru kwa kuwa nasi katika kipindi hiki.
Asante sana, nafurahi pia kuwa nanyi Ray.
Asante. Bandio, tuanzie katika uchaguzi wenyewe unaitwa ni wa katikati ya muhula. Una maana gani huu?
Kwa hiyo Marekani kuna uchaguzi kitaifa. Tunapozungumzia ngazi ya kitaifa, kuna uchaguzi katika tunaweza kusema vipindi ama mihula yenye urefu wa aina tatu. Baraza la Wawakilishi ambalo lina takriban watu mawakilishi 435, hawa wote wana muhula wa miaka miwili miwili. Kwa hiyo kila mwaka wanaoishia namba shufwa wote katika baraza la wawakilishi wanakwenda kupigiwa kura. Rais ana muhula wa miaka 4. Kwa hiyo kila baada ya miaka 4 anakuwa anafanyiwa, kunakuwa kuna uchaguzi ambao sasa unaonekana kuwa ni uchaguzi mkuu. Alafu kuna maseneta ambao wako 100, wao wana muhula wa miaka 6. Kwa hiyo kila miaka miwili, kwa maana kwamba kila inapotokea katikati ya muhula na wakati wa uchaguzi mkuu, kunakuwa kuna maseneta takriban theluthi, na mwaka huu maseneta 35 walikuwa wakigombea. Kwa hiyo unaitwa uchaguzi wa katikati ya muhula kwa sababu huu umetokea kati ya 2020 na 2024 ambapo kulikuwa kuna uchaguzi wa kumchagua rais. Na ndio maana hasa umeitwa uchaguzi wa katikati ya muhula ambapo rais hayupo katika sehemu ya kura, bali wanakuwepo wote wawakilishi 435, sasa theluthi ya maseneta, alafu tunachagua watu wengi katika ngazi ya majimbo ambapo kunakuwa kuna magavana, wengine wanakuwa wanachagua masheriff na wengine.
Naam, kinachoangaliwa pia inaonekana swala zima la udhibiti wa mabunge. Kabla tujaangalia namna ambavyo upepo unavyoenda, unadhani ni kwa namna gani kuna baadhi ya maeneo yameonekana kuwa na mvuto hasa inapokuja swala hili la kupigana hivi vikumbo vya kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na udhibiti katika mabunge?
Kuna majimbo ambayo yanajulikana kabisa ni jimbo la Democrat, Maryland tukiwemo, japokuwa tumekuwa na governor wa Republican kwa muda. Majimbo kama Hawaii, California, haya ni majimbo ambayo yanajulikana kama Democrat na yanafahamika zaidi yanaitwa Blue State. Kuna majimbo ambayo mara zote yamekuwa majimbo kwa Republican, unakwenda Texas, unakwenda majimbo kama Arkansas na sehemu nyingine. Kule utakuta majimbo ambayo wao wanakuambia kabisa kwamba ni red state. Sasa kuna yale majimbo ambayo wao huenda kulingana na mahitaji, mambo yanabadilika, pengine miji inakuwa. Yale majimbo ambayo sasa yanakwenda na sera za watu na inategemea mtu anapiga kampeni kiasi gani na chama kimekuwa kikifanya nini, ile inaitwa purple states. Kwa hiyo haya ndio majimbo wenyewe wanaita battleground. Ni kule ambako pesa nyingi zinakuwepo, ni kule ambapo uchaguzi unakuwa umekamatiana sana, unakuwa mkali, unakuwa wa mvuto sana, na ndio haya majimbo ambayo mpaka sasa mtufanya tusijue kwa ni nani hasa anakwenda kuchukua uongozi katika hasa hasa upande wa Senate, lakini pia hata katika baraza la wawakilishi. Kwa hiyo haya ni majimbo wanaposema kwamba majimbo yenye mvuto zaidi ni yale majimbo ambayo hayaelemei sana upande mmoja. Huwezi ukaita ni red state, huwezi ukaita ni blue state, wenyewe tunaita purple states.
Tuliangalia jimbo ambalo upo mwenyewe hapo Maryland. Tunaambiwa kwamba imewekwa rekodi ya kupatikana seneta wa kwanza Mwafrika.
Yes.
Hii ina maana gani kwa Democrats na siasa zenyewe za Marekani?
Ni governor, tumekuwa na governor wa kwanza Mwafrika, na lakini pia amekuwa ni governor wa tatu katika historia ya Marekani mweusi kuchaguliwa. Kwa hiyo imeleta historia nyingine ya kwamba Maryland moja kati ya state ambazo pia ziko katika sehemu ambayo ungeweza kusema kwamba ni South kulingana na historia yake, lakini kitendo cha kuweza kumchagua huyu tena kwa kishindo, ambaye pia ni Democrat akimfuata governor Republican ambaye alikuwa akifanya vizuri sana. Maana si kwamba watu wamemchagua huyu kwa sababu yule mwingine alikuwa akifanya vibaya, la hasha, amemchagua huyu licha ya kwamba aliondoka alikuwa amemaliza muhula wake, alikuwa ni wa Republican na alifanya vizuri. Kwa hiyo mara nyingi Huwa ni kwamba mtu wa chama fulani anapomaliza muhula huko amefanya vizuri, ni rahisi kwa anayemfuata kusema kwamba nitaendeleza mazuri, lakini bado ameweza kuyakataa. Kwa hiyo sio tu imeleta heshima kwake Governor Wes Moore, lakini pia ni takriban tunasema amefanya sweep katika state wa Democrat wameshinda kwa kiwango kikubwa sana, kitu ambacho kimeonyesha kwamba watu wanamtaka sio tu yeye, lakini na timu ambayo wamempelekea ili aweze kufanikisha yale ambayo anataka kuyafanya katika jimbo letu.
Kwenye hii dhana ya kuangalia udhibiti wa bunge, na moja ya maeneo ambayo inaonekana pia yanazungumzwa, yanaandikwa, yanachambuliwa sana ni Georgia, ikielezwa kwamba pengine sasa inaelekea kwenye uchaguzi wa duru ya pili Disemba 6 kati ya seneta wa Democrat ambaye ni Raphael Warnock na mgombea wa Republican huyu bwana Walker. Hebu tufafanulie hili limekaaje katika huo udhibiti na kinyang'anyiro cha kudhibiti hilo bunge.
Hii itakuwa ina maana tu iwapo jimbo moja halitochukuliwa. Sasa hivi tunavyozungumza ni 49 kwa 49, na kama nilivyowaambia kuna maseneta 100 Marekani. Kwa hiyo kwa sababu kuna majimbo 50 na kila jimbo lina maseneta wawili, haijalishi una idadi kubwa kiasi gani ya watu. Baraza la Wawakilishi unapewa wengi kulingana na lile eneo ambalo unawakilisha. Takriban watu 700,000 wanakuwa na mwakilishi mmoja, na ndio maana unakuta Maryland kuna watu wanaweza kawa 10, lakini ukienda California wako kama 55. Hiyo ni kwa sababu ya idadi na sio kubwa. Kwenye maseneti ni 50 kwa sababu ni wawili kwa kila jimbo, kwa hiyo ina maana kwa 100. Sasa hivi tuko 49 kwa 49 na bado majimbo mawili hajafanyiwa uchaguzi ama hajapata matokeo. Tumepata Arizona jana usiku ambapo inaonekana Senator Kelly ameshinda, kwa hiyo ina maana ndio amepa Democrat ya jimbo la 49. Sasa uwezekano mkubwa ni kwamba Democrats wanahitaji jimbo moja tu, na Herschel Walker ambaye amekuwa mtu mmoja ambaye ameungwa sana mkono na Donald Trump, amekuwa na historia fulani, amekuwa na kashfa kadhaa hapa katikati, lakini bado Republican wameonekana kutaka kumpigia kura yeye. Kwa hiyo inaleta taswira ngumu zaidi, japokuwa ni ngumu kwamba gavana katika lile jimbo ameshinda, gavana wa Republican ameshinda kwa tofauti kubwa ya kura, ila huyu inaonekana anasuasua. Kwa hiyo hatujui nini hasa kitakuja katika duru la pili, lakini kampeni zinaanza, na nafikiri Desemba 6 ndio utakuwa uchaguzi, lakini hii yote ni iwapo jimbo moja ambalo limebaki hivi sasa, sina uhakika, kichwa limechomoka kidogo, lakini kama Democrat watashinda hilo watakuwa vizuri, kwa sababu tayari walikuwa wamefikisha majimbo 50, na lolote litakalotokea Georgia haliharibu chochote, kwa sababu wakiwa ni 50 kwa 50, kura ya makamu wa rais ndio ambayo inaingia kwa ajili ya kusema tiebreaker, ambayo makamu wa rais ni Democrat mpaka hivi sasa.
Inaonekana kwa namna gani uchaguzi huu umekuwa na mambo mengi ya kutazamwa na yanayofurahisha katika masuala ya siasa, hasa za ushindani na masuala ya demokrasia. Kwa jinsi ambavyo Mubelwa unatazama matokeo haya ambayo yameshatoka katika baadhi ya majimbo mpaka muda huu, ushindani uliopo, kwa maana maeneo ambayo Democrats wamechukua, maeneo ambayo Republican wamechukua, yanatoa majibu ya namna kampeni zilivyokuwa.
Yes, yanatoa majibu ya namna kampeni zilizokuwa, lakini pia yanatoa majibu ya namna ambayo pengine watu wanataka demokrasia. Kampeni za mwaka huu zilikuwa kati ya kampeni ambazo unaweza kusema kwamba zilikuwa zina kashfa sana, zilikuwa ni kampeni za kupingana sana. Kwa bahati mbaya sana zilikuwa ni kampeni ambazo tulikuwa tunaelekea kwenye kama kampeni za, sijui tuseme kama itakuwa neno zuri kutumia neno la kukomoana, kwamba tutaingia madarakani tutafanya hivi na hivi na hivi. Ni desturi, ni kama umekuwa utaratibu kwamba chama kinachokuwa madarakani mara nyingi huwa kinapata pigo kubwa katika uchaguzi wa katikati ya muhula. Na hii ni mara nyingi kwamba kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo marais huwa wanataka kuvitekeleza katika miaka miwili ya mwanzo, na hivi wakati mwingine huwa vinawapa fursa wapinzani kuweza kupata makosa mengi ya kuweza kuwakosoa, na kusema kwamba okay, nafikiri kwa sababu labda anaongoza sana, anaongoza vizuri, ana watu wake tu, ndio maana anapitisha sera mbaya, tumtumie nyuki ili aweze kutulia. Tuliona hii, nafikiri Barack Obama alipata moja kati ya pigo kubwa sana ile 2010 ambapo waliamka watu wa Tea Party. Mwaka huu ilikuwa inategemea kwamba ingekuwa walikuwa wanaita red wave, kwa sababu ukiangalia namba za Biden za kukubalika zimekuwa chini sana. Tuna uchumi ambao uko katika hali mbovu zaidi kupata kutokea katika miaka kama tuseme gharama za maisha, pengine sio uchumi, lakini gharama za maisha ziko juu kuliko ambavyo imepata kuwa zaidi ya miaka 40 iliyopita. Kuna utata katika swala zima la umiliki wa silaha katika majimbo yote hivi sasa na mauaji ambayo yanakuwa yakiendelea. Tumekuwa tukiona swala zima la utoaji mimba ambalo limekuwa story kubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilionekana kama vile ni mzigo katika mgongo wa Joe Biden, lakini ni vitu ambavyo pia Republican wamekuwa na historia ya kufanya vizuri katika maamuzi kama hayo, masuala ya kimataifa katika mambo ya vita kama Ukraine na kwingine. Kwa hiyo tegemeo lilikuwa ni kwamba Democrats watakwenda kupata pigo moja kubwa sana katika sehemu nyingi. Democrats licha ya kwamba wanaonekana wanakwenda kupoteza katika baraza la wawakilishi, wako very happy inaonekana na kile ambacho kinaendelea. Hakuna mtu hata mmoja ambaye ameonekana kuzungumza kuonekana kwamba amekatishwa tamaa au amesikitishwa na matokeo. Ni kwamba tu sasa hivi kulingana na hali ilivyo ni kama vile unatamani ingekuwa zaidi, lakini Republican wamefeli. Sasa hivi tunaanza kuona wanaanza kulaumiana sana. Niseme kwamba kampeni kilichokuwa kikizungumzwa zaidi kwenye kampeni ndicho ambacho tumekipata, lakini matarajio ya wengi ya kwamba kulikuwa kuna ushindi mkubwa kwa upande wa Republican yamegeuka kutoka kwenye red wave, sasa hivi imekuwa kama pink drop.
Sawa sawa, Mubelwa Bandio, hebu tuvute pumzi kidogo na tutarejea kuendelea kuangalia mengine zaidi yanayohusiana na uchaguzi wa katikati ya muhula. Huu ni uchaguzi ambao umefika kule nchini Marekani, na hivi sasa ikiangalia ni kwa namna gani kila chama kinapambana katika ile hali ya kutafuta udhibiti katika mabunge. Na kwa tutakaporejea, moja ya vitu ambavyo tutaviangalia, tutaangalia sasa upepo wa hiki kinachoendelea hivi sasa kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2024. Karibu tena katika Chekeche. Hii ni sehemu ya pili na ya mwisho, tukiangalia taifa kubwa la Marekani ambalo lipo katika uchaguzi wa katikati ya muhula, na ikiangalia ni kwa namna gani ushindani uliopo kati ya Democrat pamoja na Republican kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2024. Leo hii katika mjadala huu tunaye Mubelwa Bandio ambaye ni mwandishi wa habari, ni mchambuzi wa siasa na mkazi wa Maryland kule nchini Marekani. Bandio, mwishoni ulikuwa unaongelea namna ambavyo inaonekana Rais Joe Biden na chama cha Democrat wanaelekea kuvunja ule mwiko wa kwamba rais anayekuwa madarakani huwa ana historia ya kupoteza viti vingi katika uchaguzi kama huu wa katikati ya muhula. Hii hali ambayo anaipata hivi sasa, kwa maana viti anavyovivuna na upepo jinsi unavyoelekea, unamtengenezea taswira gani Joe Biden na chama chake kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2024?
Unamtengenezea kwanza ni utata, kwa sababu hatujui kama atagombea. Mwisho wa uchaguzi wa katikati ya muhula ndio mwanzo wa kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu. Ameendelea kusisitiza kwamba atagombea. Bado naamini kwamba anasema hivi kwa sababu tu hataki watu waache kufanya kazi wanaoifanya, kwa sababu akisema tu kwamba hagombei, ina maana kampeni za chini chini zinaanza ndani ya Democrat, na pengine ufanisi katika watu hata ndani ya serikali unaweza ukawa mbovu, kwa sababu sasa kila mtu ataanza kuwa anajitengenezea mazingira ya yeye kuweza kukubalika kwa ajili ya uchaguzi ujao. Kwa hiyo amesema atagombea, sidhani. Trump amesema kwamba ataingia tarehe 15 atatoa tangazo siku chache kutoka leo, sidhani kama naye anaweza akaingia. Lakini taswira iliyopo ni kwamba kwanza kuna matumaini pengine ya ama kile ambacho anakifanya au kuna kukataliwa kwa kile ambacho Republicans wamekuwa wakikizungumzia kuhusiana na hili. Kwa hiyo tutaona mabadiliko. Tumeanza kuona namna ambavyo wanaanza kuzungumza hata mabadiliko ndani ya zile caucuses zao, kwa maana ya kwamba vile vikundi vidogo vidogo ndani ya mabunge. Lakini sasa kama nilivyosema, hajaonekana kukataliwa. Hii mara nyingi inatumika kama referendum ya kusema kwamba sera zako hazikubaliki. Bado watu wanaonekana sasa ni kama vile wanaanza kuelewa kwamba uchumi ni mbaya sana, ama pengine hali ya maisha imekuwa ngumu sana, lakini si kwa sababu ya sera mbaya za rais, ni kwa sababu ya vita vinavyoendelea ambavyo vimewalazimisha wao kuweka baadhi ya masharti na vikwazo na mambo kama hayo. Kwa hiyo nafikiri inampa sauti kubwa ya nini anaweza kuongea, inawapa Democrat uwezo mkubwa wa kuweza kusema kile ambacho anataka kusema. Kuelekea 2024 sasa, pengine kufikia mwisho wa mwaka tutaanza kupata taswira kamili ya nani ndani ya Republicans anataka kuingia na pengine ndani ya Democrats, na hilo linaweza kuanza kutupa uelekeo wa siasa za miaka miwili ijayo zitakuwaje.
Umemgusia Donald Trump ambaye baada ya uchaguzi, kwa maana watu walipopiga kura, matokeo yakiwa yanaendelea kutoka, alinukuliwa kupitia ule mtandao wake wa Truth akisema kwamba, ninukuu baadhi ya maneno yake ambayo bila shaka tutayaona hapa pia, akisema kwamba hajachukizwa na matokeo yanayoendelea kutoka, lakini akijinasibu kwamba yeye ni mtu ambaye imara na mwenye akili, na akisema kwamba anaangalia yajayo, kwa maana ya watabiri wanasema ama wachambuzi wanasema sasa anauzungumzia uchaguzi wa mwaka 2024. Kwa jinsi ambavyo unamuona na muda ambao alishakalia ofisi ya rais wa Marekani, anaweza kuwa ni turufu nzuri kwa chama cha Republican.
Kwa bahati mbaya sana, nafikiri nilisema, sikumbuki ilikuwa ni kipindi gani, lakini nilisema hapa baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, ilikuwa kwenye taarifa ya habari, nikisema kwamba Donald Trump ataendelea kuungwa mkono mpaka mwaka 2022. Na nilichokuwa nikimaanisha ni kwamba watu wengi walikuwa wakihofia nguvu zake za siri, unaweza kusema hivyo, ambazo yuko nazo katika kuweza kuharibu. Ana uwezo mkubwa sana wa kudestroy watu, lakini sasa Amekataliwa na umma. Asilimia kubwa ya watu ama niseme watu ambao walikuwa wakiungwa mkono, ambao watu waliamini kwamba wangeweza kufanya vizuri kwa sababu tu wana endorsement ya Donald Trump, wameshindwa, na ni wengi na katika majimbo muhimu sana. Na wapo baadhi ya watu ndani ya Republican ambao wamesema kwamba tuanze kuachana na sera, mtazamo na falsafa za Donald Trump ambazo zinaonekana ni za kisasi, tuanze kusonga mbele. Kwa hiyo inaonekana kwamba anaweza akawa turufu iwapo atabadilika, na hii ni ngumu sana kwa mtu kama Donald Trump kuweza kumbadilisha kwa ajili hiyo. Lakini kama Democrat watacheza vizuri karata zao na kubaki katika sera ambazo hazihusishi masuala ya kisasi, ambacho tumeanza kukiona sasa, ama kukataliwa kwa vile ambavyo Donald Trump amekuwa afanya, itamuia vigumu sana kuingia 2024. Siamini kama inaweza ikawa movement nzuri kufanya, lakini mimi na wengine wengi hatukuamini sio tu kwamba angeweza kuingia katika mwaka 2016, lakini pia kama angeweza kushinda. Chochote kinaweza kutokea ndani ya siasa za Marekani, lakini inavyoonekana hivi sasa, mlima umezidi kuwa mkali upande wake kuweza kuupanda, na baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri sana kama Ron DeSantis ambaye yeye inaonekana ameanza kumpinga na kumtumia vijembe na mambo kama hayo. Jamaa amefanya vizuri sana Florida na inaonekana anaanza kukubalika zaidi ya Donald Trump. Kwa hiyo vita ya ndani inaweza ikaanza. Kama Donald Trump atatangaza kugombea, tuangalie nani mwingine, na kama atakuwa ni Governor DeSantis, kuna mengi ya kuzungumza katika miaka miwili ijayo kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwa vyovyote vile, Buberwa, unachojaribu kusema ni kwamba pengine katika hii hali ambayo inaonekana Republican hawajafanya vizuri katika baadhi ya maeneo kwa maana ya Senate na wakilishi, lawama zinaweza zikapelekwa moja kwa moja kwa uwepo wa jina la Donald Trump katika kampeni hizi.
Haziwezi, zimeshaanza kupelekwa lawama. Watu wameshaanza kuzungumza na wamesema kwamba tuachane na Trumpism, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo pia vilitumika na Democrat katika kuwapoteza baadhi ya Republican ni ukweli kwamba Wamarekani ni watu ambao wabinafsi sana, wanaamini katika mfumo wao na mambo mengine. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wameendelea kuungana na Rais Donald Trump kupinga kusema kwamba kura ziliibiwa. Sasa unapokutana na mtu ambaye hata kama ni Republican, lakini mtu ambaye anaamini katika mfumo wake, anaamini katika serikali, anaamini katika mahakama, na hivi vitu vyote, serikali ya jimbo, mahakama, vyote vimesema kwamba uchaguzi haukuibiwa. Mtu anapokuja na sera hiyo ya kwamba uchaguzi uliibiwa, ni mtu ambaye wanaanza kuona kwamba anaweza akawa ana ajenda nje ya maslahi ya nchi. Kwa hiyo ukweli wa mambo ni kwamba watu wameshaanza na lawama nyingi, wakisema kwamba Donald Trump ameanzisha aina fulani ya mwenendo ambao pia umefanya chama kiweze kupoteza katika uchaguzi wa katikati ya muhula.
Awali Bandio umesema kwamba inaonekana ni kwa namna gani Biden anaweza akawa anafanya vizuri katika baadhi ya maeneo kiasi kwamba amepata hizi kura ambazo amezipata kupitia uchaguzi huu wa katikati ya muhula, lakini ye mwenyewe pia amenukuliwa alipozungumza na waandishi wa habari akisema kwamba yupo tayari kufanya kazi na wa Republican. Watu wakasema kwamba pengine ameshaona kuna baadhi ya maeneo anaweza akapoteza na ikamfanya akose ule uongozi wa kwenye bunge, na hivyo anajaribu kuonyesha kwamba atakuwa tayari kufanya nao kazi kwa karibu. Lakini mbali na hilo, umegusia dhana ya kuelekea 2024 ambapo inaonekana yeye mwenyewe bado hajaonyesha upepo wa kuamua, ingawa amenukuliwa akisema kwamba pengine katikati ya sikukuu ya Krismasi na wakati wa kile kipindi cha shukrani anaweza akatoa mwelekeo wa kuelekea 2024. Yote kwa yote, ana kazi gani kubwa ya kufanya mbele ya Wamarekani ambao pengine wameonekana wanamwamini na kutaka kuvunja ile historia kwamba rais aliyepo madarakani anapoteza viti vingi kwenye uchaguzi wa katikati ya muhula?
Kwanza, Biden anatambua kwamba alichaguliwa kwa ajili ya kuiunganisha nchi. Ilikuwa imegawanyika kuliko pengine historia inaweza kutuonyesha katika miaka karibuni. Ilikuwa ni moja kati ya kazi yake, ni moja kati ya ahadi ambazo amezitoa, na ni kitu ambacho hawezi aka backtrack. Anadhamiria wadhamiri, lazima aseme hivyo kwamba nitafanya kazi na watu wote. Yoyote yule ambaye ameshinda leo hii, hata kama ameshinda kwa kura 800, atakuja atasema kwamba mimi nitawatumikia wote mlionichagua na ambao hawajanichagua. Wenyewe wanaita ni political correct way ya kuweza kusema mambo. Kwa hiyo amesema hivyo, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba hana namna. Hana namna, ni lazima afanye nao kazi, kwa sababu angekuwa ana kura, ana viti vingi, labda tuseme kwamba ana zaidi ya 60% katika haya mabunge, asingekuwa na wasiwasi kuhusiana na mambo mengi, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kupiga tu kura na kuweza kupitisha kila ajenda. Hivi sasa anahitaji kura chache kutoka upande wa pili, lakini pia hataki kuwakera baadhi ya Democrats ambao wametoka katika majimbo Republican. Hapa tunazungumzia watu kama senator kutoka jimbo la West Virginia na wengine ambao kwa mfano kama senator katika jimbo la Pennsylvania ambaye amechukua kutoka katika watu wa Republican. Kwa hiyo inaonekana kwamba lazima aonyeshe kwamba ni rais wa wote, lakini lazima andae mazingira mazuri na mepesi kwa ajili ya watu kuweza kufanya kazi pamoja na yeye. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo binafsi mimi nilikuwa nategemea kwamba atafanya hivyo, na I hope ataendelea kufanya hivyo kwa sababu ni jambo zuri kwa ajili ya nchi, siasa ambazo sio za partisan.
Lakini kuelekea 2024, kama ambavyo nimesema pale awali, tusubiri katikati ya Thanksgiving, kati ya Thanksgiving na mwaka mpya, tuone atasema nini, kwa sababu akiendelea kusema kwamba atarejea, kitu ambacho siamini kama kitafanyika na sidhani kama ingekuwa ni kitu ambacho angeshauriwa kukifanya kwa sababu ya umri wake na mambo mengine. Akisema kwamba hatarejea, mbio za kumpata mtu mpya zitaanza, kwa sababu naona si Kamala Harris kwa sana. Sasa atakuwa nani? Kwa hiyo anaanza kutengeneza mazingira ya kwamba Democrat ni chama kwa ajili ya Republican na Democrats pia na Green Party na Libertarian, kwa sababu kuna vyama vinavyoshiriki uchaguzi ni vyama vinne japo vinasikika viwili. Lakini naamini kwamba anasema hivi sio tu kwa ajili ya utendaji wake kazi wa miaka miwili ijayo, lakini pia kuweza kuandaa mazingira kwa atakayejaribu kugombea kupitia Democrat 2024.
Pengine Bandio utusaidie katika siasa za huku maeneo ambayo nchi zinazoendelea, imekuwa ni jambo la kawaida kusikia baadhi ya vikundi vikisema kwamba pengine rais huyu anafanya vizuri kwa sababu ya uwepo wa fulani, na tumeona kwa Marekani wapo ambao wanajaribu kusema kwamba pengine Biden na uongozi wake una haya ambayo anaonekana pengine anapiga hatua na kufanya vizuri ni kwa sababu ya uwepo wa Barack Obama. Unaliona hilo?
Ndio. Yeah. Inawezekana nisilikubali, lakini kuna ukweli katika hili, kwa sababu wapo watu ambao hawatomsikiliza Biden, watamsikiliza Barack Obama. Na ndio wakati ambao unafika sehemu ambayo unakuta ujumbe wa rais ama wa mtu fulani unaweza ukawa unafikishwa vizuri na mtu fulani. Ni ile dhana ya kwamba ni kama reference tu kwamba mtu anakuja anasema kwamba kama uliweza kuniamini mimi na mimi ninamwamini huyu, basi muamini huyu. Imetokea sana hata hapa Westmore kupata kura katika jimbo tulilopo, huyu gavana mweusi, pia kulikuwa kuna uwepo wa Barack Obama ambaye alikuja akazungumza na si kama vile anapiga kampeni, lakini anawaambia kwamba ninafahamu mahitaji yenu, ninafahamu mahitaji yenu watu weusi, kwa sababu na mimi pia ni mmoja wenu, nimekaa nimezungumza na huyu Wes Moore ndio mtu ambaye naamini anaweza akawafikisha na kuwachangia katika kuyatatua. Kwa hiyo uwepo wa Barack Obama umesaidia kwa sababu kuna kundi fulani la watu ambalo wasingeweza kumsikiliza Biden ila wameweza kumsikiliza kwa sababu ya Obama. Hata uwepo wa Kamala Harris pia, fact kwamba ameweza kumpata mwanamke katika asili anayotoka na historia alionayo pia imefanya baadhi ya watu waanze kufuatilia yale mema anayoyafanya, na kwa kufanya hivyo watu wanaweza kutambua na ndio wanaweza kupata kura. Kwa hiyo kuna ukweli mkubwa kabisa kwamba kama ilivyo katika nchi nyingine yoyote ile, kwamba siasa zetu si za mtu mmoja tu aliyeko pale juu, lakini wale ambao anaambatana nao wanamsaidia katika kuleta watu, wale watu wanasikia sera, wakisikia sera wanakubaliana naye na kumpigia kura, na ndivyo ambavyo anaendelea kuendelea kufanya vizuri.
Tumalizie na hili Bandio. Umefuatilia uchaguzi wa Marekani kwa zaidi ya miaka 10, lakini umetokea huku ambapo na sisi tupo. Zipi tofauti za wazi unazoziona ukiangalia namna ambavyo uchaguzi wa Marekani unafanyika na ukilinganisha na nchi zetu zinazoendelea?
Haya. Kuna tofauti kubwa, lakini si zote ni chanya. Kwa mfano hapa Marekani kwanza kuna swala la kutunza historia, na ile historia inapotunzwa pia inakuja nyuma, inakuja inaanza kukuwinda, inaanza kukuhunt, kwa maana kwamba nini ulisema lini, ili kuonyesha historia yako kama ambavyo unaweza uka flip flop. Lakini kuna ile namna ambayo watu wanaweza kufanya maamuzi kulingana na, si kila kitu kinaamuliwa kutoka juu. Mfano takriban majimbo 50, asilimia 50 ya majimbo hapa Marekani walikuwa wakiangalia dhana ya baadhi ya mambo walikuwa wakipigia kura. Unajua tulikuwa na magavana 39 wanaochaguliwa kati ya 50, lakini kwa kuna mambo kadhaa ambayo yanapigwa kura ndani ya majimbo. Wanaposema kwamba utoaji mimba umesitishwa ama uendelee, lakini kuna dhana ya kwamba je, katika jimbo letu tunakubaliana hili ama la. Kwa hiyo kuna yale mahitaji ya ndani katika jimbo husika. Matumizi ya bangi limekuwepo pale, masuala ya umiliki wa silaha. Kuna baadhi ya kura ambazo zimekuwa zikipigwa kwamba je, licha ya kwamba serikali ama katiba inasema hivi, sisi tunasema vipi kuhusiana na mtoto wa miaka 16 kuwa na uwezo wa kununua silaha ya namna hii? Wanafunga. Kwa hiyo huku uchaguzi si kumchagua rais na mbunge na sijui mwenyekiti wa mtaa sijui na nini. Hapana, pia kuna sehemu nyingine ambayo kunakuwa kuna vifungu kadhaa ambavyo mnakwenda kuvipigia kura. Kwa hiyo watu wakisema kwamba wanalalamika juu ya swala zima la kukatika kwa maji, imekuwa ni swala kubwa sana, na wakasema labda lazima ianzishwe mamlaka itakuwa na deal na sisi na hivi na hivi na hivi, linaingia kwenye kura. Likipata kiasi cha kura, ikishinda, ile ni sehemu ya sheria ama ni sehemu ya mwongozo katika lile jimbo husika. Kwa hiyo nimeliona hilo, lakini pia nimeona na tofauti nyingine ambayo ipo huko ni kwamba watu hawamchagui sana yule aliyepo pale, hasa katika uchaguzi wa mwaka huu. Nafikiri nimekuambia nimeanza kufuatilia uchaguzi wa hapa 2004, na nikiangalia katika yote miaka 18, huu ni uchaguzi ambao watu wameachana sana na chama, wameenda zaidi na mtu, kwamba huyu amesema nini na atakuja kufanya hivi, atakuja kufanya nini. Na ninatamani sana kama ni kitu ambacho kingekuwa nyumbani cha kusema kwamba huyu ni mwenzetu, anafahamu shida zetu, na katika hali aliyoeleza inaonekana kwamba ana suluhisho juu ya matatizo yetu na matatizo yetu. Sio tu tumchague, Lakini pia tuhakikishe kwamba tunarudi nyuma pale kwamba kuna swala la kurekodi, kwamba kauli zake zinarekodiwa na zitakuja kumhukumu kama hataweza kutenda. Kwa hiyo watu wanawajibishana katika kampeni, lakini pia wanawajibishana katika utekelezaji juu ya yale ambayo waliahidi katika kampeni, na hii inamfanya mtu anayetaka ama kupingana naye ama kugombea baada yake atambue nini anatakiwa kufanya kwa wananchi husika ili kuweza kusave. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa, ningesema kwamba kama utaniambia ni summarize yote katika neno moja, ni uwajibikaji.
Mubelwa Bandio, tunakushukuru sana na tukutakia kila la heri katika majukumu yako ya kila siku kutoka hapo Maryland, Marekani, hususan hapo kwetu Kilimanjaro studio.
Shukrani sana, na mimi nimefurahi kuweza kuzungumza nanyi. Mbaki salama na kila la heri katika kila jema mfanyalo huko.
Asante sana Mubelwa Bandio, yeye ni mwandishi wa habari mkazi wa Maryland, lakini pia mchambuzi wa siasa na ambaye amekuwa anafuatilia siasa za Marekani kwa zaidi ya miaka 10, na ametushirikisha vizuri kwa namna ambavyo uchaguzi wa katikati ya muhula wa Marekani, namna ambavyo unafanyika, tafsiri yake, lakini unahusiana vipi kuelekea katika uchaguzi mkuu kwa maana ya 2024, wakati huu ambapo inatazamwa je, Democrats na hiki ambacho wanakivuna hivi sasa kwa maana ya udhibiti wa bunge kinaweza kikatengenezea taswira nzuri ya kumalizia miaka miwili ya Rais Joe Biden kuelekea uchaguzi ujao, na je, ni mtu ambaye anaweza kawa ni sahihi kuendelea kugombea katika nafasi hiyo, ama upande wa pili wa Republican wao wanaweza wakaja na turufu ipi? Donald Trump ambaye ameibuka hivi sasa na wengine wanamlaumu kwamba amechangia matokeo mabaya ama ya kutofanya vizuri katika baadhi ya maeneo, anaweza kawa ni huyo ama ateta mtu mwingine. Yote kwa yote, tusubiri tuangalie namna ambavyo Marekani inaendelea na siasa zake na namna ambavyo pengine inakuwa ni somo kwetu katika nchi hizi zinazoendelea. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tukutane tena wakati mwingine, na hii ni Chekeche.